Isaac Babu. Kero kubwa ambayo inatusumbua kwa sababu kipindi ambacho hii hali imekuja kutokea kwa namna moja au nyingine imeweza kuwafaidisha watu ambao ni wenye nyumba. Kwa wapangaji kwa kweli imekuwa ni dhahama kubwa, kwa sababu kama mnavyoona hali ya hewa, mvua zinazidi kuendelea kunyesha sehemu mbalimbali za nchi na bomoa bomoa ndo kama hivi ambavyo zimeshafanyika. Baada ya wenye nyumba kuingiziwa hela zao, wapangaji waliambiwa tu kwamba sasa nyinyi mtajuana wenyewe huko, serikali itakapokuja kubomoa mtajuana na serikali. Wapo ambao waliambiwa wakae bure, wapo ambao wengine nyumba waendelea kuchukua kodi ili tuathiri. Sasa ilipokuja ile ambush kwamba kila nyumba imeandikwa bomoa, imewaathiri wengi sana wapangaji, ikiwepo na mimi. Kama unavyoona nyumba ya nyuma yangu ndio tulikuwa tunakaa,
Hiyo ambayo ipo nyuma hapo.
ambapo unaiona hiyo kama unavyoona. Kwa hiyo ilipovunjwa vingi vimeharibika pia kutokana na mvua. Kuna wakati mwingine unasema basi pamevunjwa, lakini mvua inavyonyesha vingine vinaloa.
Hapo labda umezungumzia kwamba ilivyovunjwa, it means kwamba hawakuvunja wao wenyewe, ila walikuja kuvunja mbali na mmiliki wa nyumba.
Kuna unajua vitu kama hivi vinavyotokea kwa sababu serikali haikuweka wazi sana, tukuweza kujua sasa, je, hata kama wameshalipwa hawa wenye nyumba nini kinatakiwa kufanyika za cha ziada. Kilichotokea tu ni kwamba tunakuja kukuta mwenye nyumba naye pamoja kwamba ameshapewa hela na serikali, lakini sasa anaingia tena mkataba na watu wengine hawa ambao mimi naweza nikawaita vunja vunja, au sasa ndo wanakuja kusema kwamba siku fulani tutakuja kuvunja kwa lengo la kuchukua mabati, madirisha, nondo na vitu vingine. Sasa hao ndo kwa namna moja au nyingine wameacha athari kama hiyo unayoiona. Sasa kwa kweli hiyo imetusababishia sehemu kubwa sana tuwe katika athari kubwa, sababu wengine kuna watoto, kuna wengine ni watoto, kuna wenye wazee, kulikuwa kuna wenye wagonjwa humu. Sasa unakuta inalazimika sasa kutoka kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Na kama wanavyosema kufa kufahana, kuna wengine baada ya kugundua kwamba kuna wakazi wengi wameondoka katika eneo hili, sasa hata huko vyumba vinapandishwa bei sana. Kwa hiyo inalazimika mtu kwenda kukaa chumba kimoja hata yeye na watoto wake hata wa jinsia mbalimbali. Kwa kiasi kwamba hiyo pia imekuwa dhahama kubwa sana.
Na kwa hapa kodi ilikuwa kawaida ni kiasi gani?
Kodi ilikuwa inacheza kwenye shilingi 20,000, 30,000, imezidi sana 40,000. Katika zile nyumba ambazo nafikiri zenye hadhi, madirisha, street eyes, nini, choo ndani pengine hizo. Lakini ilikuwa inacheza kwenye hizo 20,000, 30,000 mpaka 40,000.
Lakini wakati wanafanya huo ubomoaji wa hizi nyumba, kwa upande wako wewe mwenyewe ulikuwa labda kodi yako ilikuwa miezi mingapi? Lakini wakati wanabomoa labda mwenye nyumba alishafikia hatua ya kuweza kukupa fedha yako ambayo imesalia ili wao waendelee na ubomozi, kwa sababu wao walikuwa tayari wameshalipwa.
Hapana. Baada ya watu wengi sana kuingiziwa hizi hela, wengi walichukua, wale ambao waliwapa watu wakae bure walisema watu wakae bure mpaka serikali itakapokuja kuchukua hiyo hatua. Lakini wapo wengine ambao waliendelea kuchukua kodi, lakini walikuwa wakichukua kodi ya mwezi mmoja mmoja, asilimia kubwa wengi. Lakini hata hivyo hiyo haikupelekea msaada kwetu, kwa sababu tulikuja kutangaziwa kama ghafla tu kwamba, na unakuta sasa mtu kweli hujajiandaa na watoto shule ambao shule za jirani hapo, unaanza tu kuwapeleka mbali tena huko inakuwaje? Kwa hiyo ilileta taharuki kidogo. No, pengine wengine mazingira ya kazi ndio yalikuwa haya, sababu tunakaa karibu na soko, wengine mama ntilie katika soko ile, wengine tunabeba mizigo kwenye soko hilo. Sasa unajikuta sasa unatoka kuhamia Vingunguti, Mbagala mbali huko, unawaije huku. Kwa hiyo maisha kidogo yameyumba katika namna.
Kwa hiyo sasa baada ya hapa makazi ambako umepata ni wapi?
Makazi tumepata, lakini mwenyewe tulipopata na penyewe pia changamoto ni hivyo hivyo. Changamoto ni ya mvua, maji bado yanaingia, sehemu bado sio rafiki. Kwa hiyo bado unakutana na changamoto zile zile. Kwa hiyo unakuta saa nyingine unatoka na vitu vyako viliharibika huku kutokana na mvua na bomoa bomoa pia, sababu bomoa bomoa nyingine zimefanyika watu wako makazini. Anakuja kukuta bomoa bomoa nyumba tayari mtu ameshabomoa. Mwenye nyumba akachukua hela yake, utampatia wapi?
Wito wako kwa serikali baada ya hichi ambacho kimetokea hapa, wapo waliofaidika na wapo ambao mpaka hivi sasa wanahuzunika kulingana na ile hatua ambayo ilifikiwa hapa.
Mimi wito wangu kwa serikali, kwa sababu bado watu humu ndani ambao hawajalipwa, bado nyumba zao zipo. Kuacha majengo katika hali hii katika masuala ya ulinzi na usalama sio mazuri sana, hasa kwa wale ambao bado wako katika eneo hili. Na kuna watu wengine ambao vitu vyao vingine inabidi wahifadhi kwa hao watu ambao bado wapo, ili viweze kunusurika, watoke hata yeye na familia tu, atafute sehemu ya kujishikiza kwanza, wakati anatafuta sasa kujipanga kuja kujua atafanyaje.
Naitwa Consolata Pius. Kero yangu kubwa kwamba nikiwa mpangaji, tulipiga picha peleka kwamba walisema kwamba wanatulipa si wapangaji. Tumetoa 10,000 10,000 za kufungua akaunti, mpaka leo hakuna kinachoendelea. Wenye nyumba kama hivyo mnavyoona wamebomoa nyumba zao, pa kuishi shida, hela hatuna.
Ndo tunazagaa zagaa tu, ukiona umepewa sehemu na mtu jirani yako, njoo ukae hapa, ndo nakaa kwa jirani. Tuna vibiashara vidogo vidogo kama hivyo, ndo tunakaa kwenye mvua kama hivi. Ndo hilo kero zaidi letu.
Aliyesema mfungue akaunti ni nani?
Mwenye serikali ya mitaa.
Serikali ya mtaa, kwamba mkifungua akaunti
zinaingia hela
ambaye atawalipa ni mwenye nyumba au kuna kampuni ambayo itawalipa?
Hapo sasa tukiwa wapangaji hatuelewi kama kampuni au mwenye nyumba au tunachukulia serikali za mitaa. Wametuacha tu, tunashangaa wenye nyumba wamepewa hela zao, zimeingia kwenye akaunti zao, wamevunja nyumba zao, wameondoka, wametuacha sisi ambao wapangaji.
Na wakati wenye nyumba wanavunja nyumba zao, nyinyi kama wapangaji wa nyumba husika na mwenye nyumba husika mlichukua jukumu gani za kuzungumza na mwenye nyumba?
Sijachukua jukumu la aina yote, ni kuchukua vyombo vyangu kufunika turubai ili visiloe kuvihifadhi, na mimi mwenyewe nakaa kwa jirani.
Ukumuuliza chochote?
Ukimuuliza unaambiwa kwani ukusikia tangazo kama nyumba zinavunjwa? Yeye kashachukua kavunja nyumba yake kaondoka.